Imeinua ile mshipi ilikuwa imefunga finance bill. Wakenya lazima mkaze kamba, kwa sababu mambo itaendelea kuwa magumu. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi, tuvumiliane miaka 5, hii serikali tutapeleka nyumbani asubuhi. Kwa wale mlisupport serikali ya Kenya Kwanza, sisi katika Azimio tukifinywa pia mnafinywa, hakuna mtu anasema. Kwa hiyo Wakenya tudumize amani, tukue ngangari na tuombe Mwenyezi MUNGU asiwahi tupatia viongozi wengine Kenya hii kama hawa wako. Mheshimiwa Ruto na Gachagua, lazima msikize Wakenya, mpende msipende. Na maneno ya vitisho ya kushika waheshimiwa na viongozi wa Kenya na kupokonya viongozi security. Mi sitaki security, security yangu ni watu wa Matungulu na Mwenyezi Mungu. Na nitakwambia ukweli mchana, Wakenya wamefinyiliwa. Mafuta imeongezeka, unga imeongezeka, shule karo imeongezeka, maisha imekuwa ngumu, na hiyo ni ukweli, upende usipende. Mheshimiwa Gachagua, uongo uache. Tulikusikia juzi ukiwa kule Italy unadanganya dunia mzima ati Kenya ndio nchi iko na the best school feeding program. Nataka kuuliza hawa wananchi, paa Cheleni, hapa Cheleni, watoto wanapewa chakula na serikali kwa shule? Alafu unaenda kudanganya nchi mzima, dunia mzima, tukikuangalia. Uongo lazima uishe katika serikali yenu ukiwa na Ruto. Maneno ya kusema tumetenga, tumefanya, wiki ijayo, mwezi ujao, ati tuko hapa tunategemea. Mnategemea nani? Wakenya wanataka uongozi bora. Ni uchungu, na hii nitasema, kwenda kudanganya dunia mzima yote na watoto kama hao ati wanapeana chakula shule, alafu unaenda kudanganya dunia mzima. You are doing a service to us, to organization which need to help schools in Kenya. Vile Mheshimiwa